Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Michuano ya Ramadhani Cup kwa mwaka 2023 rasmi imezinduliwa leo na Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kwa jina Mwana FA. Lakini kabla ya kuzindua, alianza kwa kuchangisha tiketi kadhaa kwa ajili ya kuisupport Taifa Stars ambayo itashuka dimbani kuivaa Uganda katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON mwaka 2023 nchini Ivory Coast. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wametuongezea tiketi zingine 3,000 sasa hivi. K4 Security wametuongezea tiketi nyingine 1,000 na wao. Kwa hiyo tuna tiketi 4,000 sasa hizi. Sasa engineer, wewe mimi nilikuweka hapa. Unajua sasa nyinyi ndio wenye nchi. Nyinyi ndio wananchi, nyinyi ndio mna watu, kina Mpili na kadhalika. Hebu tuchangie kidogo. Tuongeze hivi tiketi kadhaa. Najua hili liko ndani ya uwezo wako, haliwezi kukushinda engineer.
5.
Unataka uyaseme hayo maneno hapa? Tafadhali.
Katika kuunga mkono jitihada hizi, Young Africans kama klabu baba katika nchi hii ilitoa tiketi 1500 zaidi ya vilabu vyote katika nchi hii. Na kwa heshima yako mheshimiwa, tutaongeza tiketi 500 ziwe 2000.
Asante Rais wa klabu baba, sasa nakuruhusu. Asante sana. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nilimweka engineer hapa atusaidie kuongeza tiketi zetu ili tuhakikishe kwamba uwanja mzima tunaujaza na wale Waganda tunawachanganyia habari kweli kweli. Lakini vinginevyo niwaambie kwa mara nyingine tena, nimefurahi kupewa heshima hii kubwa na kampuni ya Silent Ocean ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa Ramadhani Cup mwaka 2023, na naamini kwa maandalizi haya na jinsi waandaaji walivyojipanga yanakwenda kuwa mashindano mazuri kuliko Ramadhani Cup zote zilizowahi kufanyika. Lakini hata zawadi ambazo zimepangwa washindi wapewe ni zawadi kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kutokea. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena niwapongeze Silent Ocean, nizipongeze timu zote ambazo zimekuja kuonyesha umoja kwa kuamua kushiriki kwenye Ramadhani Cup. Niwatakie kila laheri na timu bora iende ikashinde. Asanteni sana, na kwa taarifa hii naomba niseme Ramadhani Cup 2023 imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Hapa. Pia nipende kutambua kama tulivyotoa ahadi mara ya mwanzo, tunao wachezaji wa zamani ma legend. Tunaye kaka yetu Sekloje Chambua, tunaye Bakari Malima Jembe Ulaya, tunaye Dibili Lunyamila, tunaye George Masatu, tunaye Dua Saidi, tunaye Lubigisa Lubigisa, tunaye Obedi Kahabuka, zamani alikuwa anaitwa Clement Kahabuka. Tuna Mwanamta Kiwelu maarufu Dally Kimoko, Shaban Ramadhani, Athman Idi Chuji, Idi Moshi Mnyamwezi, Madaraka Suleiman mzee wa Kiminyio na Jamhuri Kihwelo Julio. Kwa niaba ya kampuni ya Silent Ocean tunapenda kutanguliza shukrani zetu za dhati kwa timu zote zilizojitokeza katika mashindano haya ya Ramadhani Cup. Lakini vile vile tunapenda kutoa seme samahani, neno la samahani kwa kabla ya kuanza mashindano yetu kulikuwa kuna changamoto nyingi zilizojitokeza, lakini yote ilikuwa katika kujenga. Kwa hiyo wale wote ambao tulikuwa tumekizana kwa kipindi kile, kwa heshima yetu tunawaomba radhi sana, lakini malengo yetu ilikuwa ni kuyafanya haya mashindano yawe bora zaidi na mazuri zaidi. Kwa hiyo kamati ikiongozwa na mimi mwenyewe binafsi, mzee wangu Kanuti na wajumbe wengine, napenda niwatakie mashindano mazuri sana. Nafikiri muonekano wa mwanzo unaonekana the way jinsi ambavyo tumejipanga. Kwa hiyo tunaamini mashindano yetu yatakuwa mazuri, yatakuwa very fair, kwa sababu wanaoshughulikia mashindano haya ni watu wa mpira, DRFA wenye mpira wao hapa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wetu ambaye pia ana timu yake, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanalisimamia hili jambo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana napenda nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye mashindano haya na wadau wote wa mpira. Niwapongeze pia timu ya michezo Ya waandishi wa habari kwa kuweza kushinda leo, kuonyesha kwamba pamoja na kutangaza, lakini vile vile kwenye mpira mnaupiga mpira mwingi sana. Lakini kwa niaba ya Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo pamoja na K4S Security na timu zote ambazo zinashiriki, tunawatakia wote mburudike kama ambavyo tumesema mashindano hayo kwa ajili ya kuburudika. Lakini mmewaona kina Engineer Hersi wako hapa, mmewaona kina Dr. Seif Muba, kina CPA Masudi na watu wengine wa Azam tupo hapa. Kwa hiyo ni fursa kwa kuangalia wachezaji ambao wanacheza kwenye mashindano haya. Engineer, scouting wako, watu wa Simba scouting Azam, kuna wachezaji wazuri sana wanatokana na haya mashindano. Kwa hiyo jicho lenu ni muhimu sana, na kama alivyosema naibu waziri, tunahamasishana siku ya kesho kwa ajili ya timu ya taifa. Timu ya taifa bora kabisa inatokana na vijana, na hichi tunachokifanya sasa ni kama vile ambavyo tulivyochangia zile tiketi 3,000, na leo kaka yangu Salah Said Mohamed amechangia tiketi 1,000 kwa mujibu wa naibu waziri, si ndio? Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba tutashirikiana na watu wa mpira, lakini tunaomba mashindano yao ya heri, yawe fair kabisa, na kama alivyotangulia kusema naibu waziri, mashindano haya yamefunguliwa. Naomba niwashukuru sana, karibuni sana, mfurahie mpira mzuri kutoka hapa. Asanteni sana.